Bwana, ngoja tupige story kidogo hapa. Nimekuwa nikipitia baadhi ya content kutoka kwenye media mbalimbali. Moja kati ya content nimekuta kuwa mtu kama DOTTO Magari amekaa na waaminisha waandishi wa habari kuwa mimi nalipwa na Mwambino. Kakaa mshipa umemsimama. Ngoja niambie kitu kimoja, Mwijaku analipwa na Mwambino. My brother, my brother, ukiangalia toka nilipoanza kusimama brand ya Mwijaku hivi Mwambino anaweza kutia hata hela senti 5 toka nilivyoanza kusimama? Mwambino anaweza kaweka hela katika mafanikio yangu? Ukweli ni kwamba ni uongo. Nakupa mfano mmoja tu, safari yangu ya Rwanda. Safari yangu ya Rwanda kutoka Tanzania kwenda Rwanda nimelipwa shilingi milioni 48. Nimelipwa shilingi milioni 48 safari yangu kutoka Tanzania kwenda Rwanda. Nilienda kikazi, nilienda na kwa kazi ya makampuni mawili. Nilienda kwa kazi ya kampuni la Azania, nikaenda na kazi kama kuwa shabiki au nguli au semaji la Dar City. Hapa unamwongelea mwekezaji wa Azania, unamwongelea na mwekezaji wa Dar City Mzenji. Sasa hebu niambie, Mwambino anaweza akanipa kazi ya kulipwa milioni 48 kwa siku mbili? 48 million kwa siku mbili. Hapo nimekutajia nimeenda Rwanda kwa kampuni hizi mbili. Nimeenda kwa kampuni ya Azania, nikaenda na taasisi ya Dar City chini ya Rais Mzenji. Hawa watu wawili ungenambia Mwijaku analipwa kufanya kitu fulani labda na mtu kama Mzenji analipwa sio na nini na mtu kama mwekezaji wa Silent Ocean, nitanyosha mkono juu nitasema kweli. Lakini unaambia kuhusu swala la Mwambino, yeye mwenyewe anajitafuta, ndugu zake wanakufa maskini, ananisaidiaje mimi? Yeye anaweza kunisaidia mimi? Chukulia mfano mtu kama Ricardo, mpaka leo anapambana pa kukaa, anapambana pa kukaa, anapambana kwa kula. Ricardo akwenda kuoa mwanamke ili apate riziki ya kula. Leo unasema kaka yake ndugu mdogo wake aje anisaidie mimi, atanisaidiaje? Yaani kwa mfano atanisaidia mtu kama Eddie Santos bado anaishi Tabata, chumba ba chumba ba, unasemaje kaka yake anaweza akanisaidia mtu kama mimi akanilipa? Dotto, futa kauli yako. Mimi nafanya kazi na kampuni kubwa, taasisi kubwa zinazonilipa hela nyingi. Wewe unajua Dar City kunitoa Dar es Salaam kwenda Rwanda, rais kanipa bei gani? Kaniambia tu pongezi Mwijaku kwa kuja Rwanda, pongezi tu. Yaani mimi kwa kufika Rwanda kanipa pongezi. Maana yake baadaye mtu kama Azania Group of Company inanilipa bei gani? Kampuni kama Silent Ocean, Simba wa Bahari, Kilimanjaro Star Cargo wanalipa bei gani? Kampuni kama Kilimanjaro, kampuni kama GSM Beverage, maji, Jibuti wanalipa bei gani? Mwambino anaweza kanilipa hela mdogo wangu. Futa, futa hiyo kauli, futa. Nimelazimika kutoa info, taarifa kukuweka sawa. Futa, usiwahadae watu. Futa, futa, mwiko, mwiko kuongea urongo, mwiko, mwiko. Call me DC Mwijaku reporting live from you China.